Na katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, serikali tumeamua kutoa ukomo wa bei ya sukari baada ya kuona wafanyabiashara pamoja na mazingira mengine ambayo nitaelezea muda mfupi wamekuwa wakifanya ujanja wa kuhodhi sukari na wakati ipo kwenye magodauni yao. Kwa hiyo kwenye jitihada hiyo serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tunaendelea kulifanyia kazi ili wafanyabiashara hawa wachukuliwe hatua. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye upande wa changamoto hii ya bei, kama mnavyojua janga la corona ni la dunia. Kwenye mambo ya shipping kumekuwa kuna changamoto pia. Serikali ishatoa vibali tani 40,000 kuingia nchini, na tulitoa vibali hivyo baada ya kujua gap sugar huwa inatokea kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi Juni ambapo viwanda vyetu vya sukari vinaanza kuzalisha. Lakini kwa sababu ya changamoto za shipping meli, wakati mwingine meli ambayo tumesha ibuku ina cancel. Kwa hiyo serikali inachokifanya ni kutafuta kila njia meli ambazo zina cancel, tunatafuta namna yoyote ile ili sukari iweze kuja. Lakini jitihada hizo wakati zinaendelea, sukari ambayo ipo na wafanyabiashara baada ya kujua hizi changamoto za corona ambao wanaihodhi ili waweze kupata faida maradufu, serikali hatulali, tunaendelea kulifanya kazi. Na Mheshimiwa Gekul, na kuhakikishia hata kwenye jimbo lako tutakaa tuangalie changamoto zilizopo na namna ya kuhakikisha kadiri sukari inavyoingia inapakuliwa bandarini, basi hata wananchi wako wanapata huduma ya hii sukari bila shida yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru.